Bado lazima niwatoe sacrifice ndio nipate nyama ya kuuzia watu kwa hoteli yangu.
Katika jina la Yesu Kristo,
Ndio maana niko
Ushindwe.
katika jina la Yesu
tajiri kabisa.
Hautapata sacrifice.
Kristo, katika jina la Yesu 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 Kristo.
Ushindwe. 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 Holy Ghost fire.
Kai hawa.
Nawaambie
Kai. Kai.
Kai.
tena.
Fire in the mighty name of Jesus.
Yes, fire. Fire.
Nimekwambia uniwezi na hutaki kunisikia.
Fire. Usinikaribie. Shindwe. Shindwe, unatoroka wapi?
Ukiendelea kufatafata
Imalize.
Shindwe.
marafiki zangu
Shindwe.
Imalize.
nitakuua.
Mtu wa white tena.
Shindwe.
Huyu mtu wa white ananisumbulia
Shindwe.
Chomeka
kazi zangu.
Shindwe, chomeka.
katika jina la Yesu Kristo.
Mtu wa white ananisumbulia
Chomeka.
Chomeka katika
kazi
Chomeka.
jina la Yesu Kristo.
Chomeka.
Chomeka katika jina la Yesu Kristo.
Shindwe.
Hakuna kazi yako.
Shindwe.
Yes.
Shindwe.
Wai, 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 wai.
Shindwe. Shindwe.
Yes.
Shindwe.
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 Usinikaribie,
Holy
Shindwe katika jina la
uniwezi, uniwezi,
Ghost fire.
Yesu Kristo.
uniwezi.
Holy Ghost fire.
Shindwe katika jina la Yesu Kristo.
Holy Ghost fire. Holy Ghost fire.
Fire in the mighty
Uchawi wangu
Holy Ghost
name of Jesus.
hauwezi isha,
fire.
Fire in the
huwezi isha, uchawi
Fire.
mighty name
wangu huwezi isha.
Chomeka sasa.
of Jesus.
Chomeka sasa.
Katika jina la Yesu Kristo.
Chomeka sasa.
Chomeka katika jina la Yesu.
Ukifata rafiki yangu tena utanijua mimi ni nani.
Shindwe katika jina la Yesu Kristo.
Shindwe.
Niliwaambia hamwezi kufanikiwa.
Welcome to our YouTube channel again. It's your girl Hawa. Yeah, leo ni siku mzuri tena, tumeamka na mguu poa. Na tuko na cameraman peke yake hapa. Na as you can see, venye tuliwaelezea ya kwamba Pasi alikuwa na mazishi huko kwao ushago, na lazima angeenda juu ni shosho yake, na huyo shosho yake yeye ndo alikuwa anamsaidia. Yeye ndo alikuwa kama mama na baba venye alikuwa anawaelezea sasa. Yeye ndo alikuwa kama mama na baba, shosho hana mtu mwingine hapo. So ikabidi kwa sababu hiyo mazishi haingeanza bila yeye kukua hapo. So watu wake huko naye wakachanga pesa wakamtoa huku. So guys, as you can see, tuko mimi tu na cameraman wangu hapa, na tumesema hata kama pasta yuko hatuwezi kosa kuendelesha mission juu hakuna mwenye anataka kuendelea kukaa hapa juu huku ni tuna struggle sana. So guys, unajua hii tuliambiwa, okay, mtume alituambia kwa hii kijiji kumejaa wachawi sana, na hata saa hii hatuamini mtu yoyote, lakini tunajua mali sana sana wachawi wanapenda ni huku. Unaona huku venye kunakaa hivi kwa msitu ndo wachawi wanapenda sana. Huwezi pata mchawi anafanyia vitu zake kwa nyumba, maybe mara moja, lakini vitu mingi sana ukiangalia za wachawi wanapendanga huku kwa msitu, and then vitu zao mingi sana wanafichanga huku kwa msitu. So guys, si tuko and about the other girl, ule msichana mdogo ambaye alikuwa hapa mara anakuanga na sisi, yeye anasema mimi nitakuwa na nyinyi hapo kutusaidia. So mimi nashangaa huyo msichana mdogo anatusaidia nini sasa? Kama sisi wenyewe tuwezi, okay, si hatuwezi, sisi wenyewe tunang'ang'ana kupambana na hii pepo. Hapo katoto kadogo sijui ametoka wapi, lakini I hope kila kitu itakuwa poa, na naomba Mwenyezi Mungu tu aweze kushukisha malaika wake, at least hata kama ni Mtume Monica ama Mtume Oktoto, at least aweze kuja kutupea way forward na kutuelezea mingi kuhusu ule mtoto. Unaona? Juu sisi sana sana juu huo msichana mdogo anakuja anatoka anaenda, hatujui mahali anaenda. Kama sasa anatuambia kwao ni kila mahali, you know, vitu kama hizo sasa huwezi elewa. But nimeona mafans wanasema hapo ati spirit ndio inaishi kila mahali, so anaweza kuwa spirit mbaya ama mzuri, but sasa hatujui kama ni mbaya ama ni mzuri. So guys, mi niko sure hao wachawi wako tu huku ndani ya msitu, juu tumejaribu kwenda kuangalia huko kwao, hayuko kwa nyumba huo mama, hayuko kwake. Na kwa hiyo hoteli yake nimeona watu wengi sana, lakini wakai watu wa kawaida, si ndio cameraman? Imagine hao watu wakai watu wa kawaida, ukiwaangalia tu uso peke yake wakai watu wa kawaida. So sijui kama ni mapepo zinapikia watu chakula. That's why sisi hata tukipata hata kitu kidogo hatuwezi kimbilia kwa hoteli. Maybe tu tununue kitu kama mkate kwa duka ama maziwa ama soda, but kukula vitu za kwa hoteli Juu sasa sisi tunashuku sana hiyo hoteli ni kama si hoteli ya kawaida.
So guys, kwa hayo machache ningependa at least mimi na cameraman wangu moja kwa moja tutembee huku tuone kama at least tunaweza pata Malik, na nimesema mali tutapata Malik, lazima tutoke na yeye huku juu sasa sisi pia tuwezi endelea kukaa huku. So cameraman, ukionyesha watu huku venye kunakaa, tuingie huku kidogo. So guys, sisi tunataka tu mnatuombea maombi kwa wingi. Juu huku sasa kuna pale pengine kunakaa njia, wewe mwenyewe unaona ni njia, unaona hapa ni pathway, lakini sasa ukienda unaona tu inakaa ni kama wachawi wanakaa huku, inakaa tu ni kama wachawi wanakaa huku, serious. Juu ukiona sasa mali kama hapa guys, unaona hii ni pathway, but kuna mahali ukifika unapata inakaa ni mahali wana sijui ni malazi yao na si wako na nyumba mimi, lakini okay, anyway, hawa wachawi wananishangazanga, but tunaomba tu Mungu hizi uchawi zao zitaisha. Guys, as you can see, unaona hapa hivi venye inakaa sasa, inakaa wanajitengenezeanga huku, sijui ni kukaa huku, kuishi huko na wanaishi ama ni kulala. Juu sasa huku ukiangalia unaona wametengeneza vizuri. So guys, venye tu mtume wa kutoto alisema that this kijiji imejaa uchawi, it's true. Juu si hii place peke yake, kuna places zingine unaona unapata mahali kametengenezwa hivi, hata watu kama sisi tunaweza lala, lakini hatuwezi lala mahali wachawi wako. Anytime wanaweza kuja kutufuruga. So guys, but prayer kwa wingi, hata sisi tutaomba, tutazidi kuomba ndio at least tufaulu, tukuwe na mission successful. So cameraman, huku kunakaa kumezibwa ama ni nini? Kunakaa kumezibwa. Last time haikukuwa hivi, si ndio? Ilikuwa hivi kweli? Hebu angalia venye kumezibwa. Angalia huku kumezibwa. Na hapa pia kunakaa kuna kanjia. Lakini huku kuna mamwiba. At least leo nimevaa viatu yenye mwiba haiwezi ingia at least ndani. Cameraman, si hata umevaa viatu mzuri? Mbona huku wenye huku kumejaa mwiba? Hope umevaa viatu mzuri. Sasa hapa. Unaona? Kwani leo umeshikwa wako cameraman?
Nasikia vibaya.
Okay, anyway. Naona hapa hivi but mimi sioni nikipita hapa. Hata kama najiamini, hii nini zote ni mwiba imelala huku. But huku wa hebu cameraman katangulie kama unajiamini.
Twende tu huko ndani. Tuko hivyo. Sasa unajua siwezi kuwa na kamera na nikuwe mbele.
Si na si wewe ndo na update. Si wewe ndo unaonyeshana around. Lakini huku cameraman angalia kuna mwiba. Yote ni mwiba.
Si hapo sasa ndio wanataka
Unataka tupite hapa kwa mwiba?
ndio.
Oh. Jesus. What are this? Cameraman, unaniingiza kwa mjaribu na hizi manguo zetu.
Haya hawa.
Eh? Nini? Guy, guy. Guy, cameraman.
Wewe na wewe umerudi kwa hii msitu.
Holy Ghost fire. Shindwe.
Wewe
Shindwe. Cameraman.
Shindo katika jina la Yesu Kristo.
Shindwe. Shindwe.
Fire in the mighty name of
umekuja tena kutafuta uchawi
Shindwe.
Jesus.
wangu
Shindwe.
Fire in the mighty name.
Guy.
tena unarudi hapa.
Fire in the mighty name of Jesus.
Shindwe. Shindwe.
Nimesema tena unakuja kutafuta
Taka usinifuate.
Fire in the mighty name
uchawi wangu.
Shindwe wewe pepo.
of Jesus.
Shindwe.
Siwezi shindwa,
Fire in the mighty
Holy Ghost fire.
siwezi shindwa,
name of fire.
Holy Ghost fire.
siwezi shindwa, lazima
Katika jina la Yesu
Utashindwa.
nimalize huyu kijana wenu.
Kristo.
Unakuja kufanya nini hapa?
Shindo katika jina la Yesu.
Holy Ghost fire.
Nilisema namaliza Malik na umekuja tena kunizuia,
Shindo katika jina la Yesu Kristo. Shindo katika jina la Yesu Kristo.
Shindwe.
umekuja kunizuia. Unatafuta nini kwa
Shindwe.
Fire in the mighty name of Jesus.
hii nyumba yangu? Unajua hii nyumba yangu inamaliza kila mtu na utatoka hapa, lazima nimalize Malik.
Nyumba gani? Nyumba gani? Shindwe.
Lakini hata kabla nimmalize, simmalizi saa hii,
Uwezi katika uwezi, utashindwa.
Shindo katika jina la Yesu Kristo.
natumia yeye kumuua nyinyi wote, kuniletea hapa kila saa watu.
Shindo katika jina la Yesu Kristo.
Shindwe.
Shindo katika
Nakwambia
Holy
jina la Yesu Kristo.
utaniweza, utaniweza,
Ghost fire. Holy Ghost fire.
Fire in the mighty name of
utaniweza, utaniweza.
Holy Ghost fire.
Jesus.
Holy Ghost
Nakwambia
Fire in the mighty name of Jesus.
fire. Hala cameraman, tutoke tuku.
nakwambia utaniweza, uniwezi,
Fire in the mighty name
Holy Ghost fire.
uniwezi na utatoka
Holy
of Jesus.
hapa, uniwezi,
Ghost fire.
Usitoke hapo. Usitoke hapa.
hey.
Shindo
Holy Ghost fire.
Wacha
katika jina la Yesu Kristo.
Holy Ghost fire.
nifanye vitu zangu, wacha nipande vitu zangu.
Hawachukua kiboko mpige.
Kai.
Uniwezi hivi.
Shindwe.
Miguu zako kwanza zinafura,
Shindwe.
Hawa toka hapo.
Shindwe.
Toka hapo hawa.
miguu zako
Toka hapa na kuroga.
Shindwe.
Toka hapo.
Kila saa unakuja kunisumbua, unabebana na Wanakuja na nguo za white.
Hebu songa hivi cameraman, ndo tuweze kumkemea vizuri.
Shindwa katika jina la Yesu.
We, unajua hii uchawi wangu nilianza lini? Lazima huyu Malik ni
Hatutaki kujua uchawi yako. Hatutaki kujua uchawi yako. Shindwe.
Nyinyi. Namaliza nyinyi. Nyinyi ndio kwanza namaliza.
Kai cameraman.
Shindwa katika jina la Yesu Kristo. I rebuke in the mighty name of Jesus.
Holy Ghost fire.
Katika jina la Yesu Kristo.
Holy Ghost fire.
Mapepo una mamlaka.
Holy Ghost fire.
Katika jina la Yesu Kristo.
Hatutaki kujua. Fire.
Tunakukemea katika jina la Yesu Kristo.
Fire.
I rebuke you by the name of Jesus.
Yes, fire.
Katika jina la Yesu Kristo.
Fire.
Fire in the mighty name of Jesus.
Fire.
Fire in the mighty name of Jesus.
Fire.
Fire in the mighty name of Jesus.
Tunatajirika nini? Fire.
Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo.
Shindwe.
I rebuke you by the name of Jesus.
Ushindwe. Nakutafuta mpaka nikumalize.
Katika jina la Yesu.
Ushindwe katika
Wewe Malika ako wapi?
We, amumpati, nataka kumtumia kuua nyinyi.
Malika ako wapi?
Amumpati. Nataka kutajirika lazima mjue.
Hauna mamlaka katika jina la Yesu Kristo.
Hauna.
Na
We rebuke you by the name of Jesus.
Angalia pete yenye amevaa kwa mkono.
Katika jina la Yesu Kristo.
Hii pete, kwanza hii nikikufanyia Utajua ujui.
I rebuke you by the name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo.
Holy Ghost fire.
Katika jina la Yesu Kristo.
Mama yake.
Holy Ghost fire.
Fire.
Holy Ghost fire.
Fire.
Holy Ghost fire.
Hatutaki kujua kenye nabeba.
Katika jina la Yesu Kristo.
Holy Ghost fire.
Katika jina la Yesu Kristo.
Holy Ghost fire.
Katika jina la Yesu Kristo. I rebuke you by the name of Jesus.
Holy Ghost fire.
I rebuke you by the name of Jesus.
Holy Ghost fire. Holy Ghost fire.
Katika jina la Yesu Kristo.
Holy Ghost fire.
Kabla nimalize, naanza na nyinyi.
Baba, katika jina la Yesu Kristo.
Shindwe kutoka wewe pepo.
Baba, tunakemea mapepo zote.
Nyamaza, nakuamurisha unyamaze.
Hawaingie hiyo side, hawaingie huko.
Na mnishindi.
Tumweke katikati.
Hakuna kuingia hapa, hii ni nyumba yangu ya uchawi.
Katika jina la Yesu Kristo.
Shindwe. Shindwe.
Katika jina la Yesu Kristo.
Wamaliza hii.
Katika jina la Yesu I rebuke by the name of Fire in the mighty name of Jesus.
Shindwe. Shindwe. Hatutaki kujua. Shindwe. Huku ni wapi anatuingiza huyu mama?
Amniwezi, amniwezi. Kwanza saa hii.
Tutakuweza. Holy Ghost fire.
Mighty name of Jesus.
Fire.
The mighty name of Jesus.
Tanza na wewe.
Fire.
The mighty name of Jesus.
Fire.
The mighty name of Jesus.
Fire.
Katika jina la Yesu Kristo.
Namaliza watu hapa.
Sasa unafanya nini?
Jina la Yesu Kristo.
Nikuje.
Katika jina la
Fire.
Zangu sasa.
Yesu Kristo.
Nifanye zangu.
Fire in the mighty name of Jesus.
Kwanza hii. Hii
Angalia, cameraman.
The mighty name of Jesus.
Tufanye aje?
Katika jina la Yesu Kristo.
Angalia, tutoroke na huko. Tutoroke na huko.
Hapana.
Hapa hamtatoka.
Labda ameacha Malik pale.
Atatufuata katika jina la Yesu Kristo.
Kabla mpate nataka kumtumia.
We rebuke you by the name of Jesus.
Nyinyi. Na
Fire in the mighty name of Jesus.
Shindwe katika fire.
Katika Kai, hawa.
Kai.
Nilikwambia siku zako zimekaribia.
Hamniwezi. Hamniwezi. Huwezi
Nilikwambia siku zako zimekaribia na haukunisikia.
Hawa.
Nguo ya white. Anakuja kwa nyumba yangu.
Siku yako imefika.
Kai.
Ya white.
Shindwe. Shindwe. Shindwe.
Huyu mtu ananisumbua.
Shindwe.
Huyu mtu ananisumbua.
Shindwe.
Shindwa katika jina la Yesu Kristo.
Shindwe.
Anakuja kwa hii nyumba yangu.
Na ninakwambia hautawahi fanikiwa kwa mambo yako yote.
Nitapitia wapi?
Kama niko, hakuna mahali utapata nafasi kama niko.
Ndio. Ndio. Shindwe.
Fire in the mighty name of Jesus.
Utapata nafasi. Hautapata nafasi.
Fire in the mighty name of Jesus.
Ndio, yes.
Tunakukemea katika jina la Yesu Kristo.
Tunakukemea.
Lazima niwamalize.
Tunakukemea katika jina la Yesu Kristo.
Wezi. Shindwe.
Chomeka in the mighty name of Jesus.
Chomeka. Chomeka.
Chomeka in the mighty name of Jesus.
Chomeka.
Chomeka in the mighty name of Jesus.
Chomeka sasa. Chomeka. Holy Ghost fire.
Chomeka in the mighty name of Jesus.
Ui. Holy Ghost fire.
Chomeka in the mighty name of Jesus.
Hautafanikiwa.
Holy Ghost fire.
Chomeka by the name of Jesus.
Hautafanikiwa.
Holy Ghost fire.
Hautafanikiwa.
Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. Holy Ghost fire.
Fire in the mighty name
Fire.
Toroke.
Siwezi.
Fire.
Siwezi.
Fire.
Fire in the mighty name of Jesus.
Fire.
Fire in the mighty name of Jesus.
Chomeka sasa. Toka sasa.
Of Jesus.
Toka sasa tunakuamuru. Toka sasa.
Uchawi wangu haiishi.
Chomeka sasa. Itaisha.
Itaisha.
In the mighty name of
Itaisha.
Itaisha.
Katika jina la Yesu Kristo.
Itaisha.
Kai, ameenda wapi?
Itaisha.
Ameenda wapi? We.
Na kwenye hii nyumba
Kai,
lazima nitafanya chenye mnataka.
hii ni nyumba yao.
Niliwaambia popote penye mtakuwa mimi nitakuwa, hakuna kitu kitawafanyikia.
Yes, amen.
Asante.
Asanti yaki, umetusaidia sana. Asanti hata kama tujue ni nani. Asanti, tunashukuru.
Purity, ameenda.
Why?
We.
Huyu msichana ni mzuri ama ni mbaya? Unajua mi siamini mtu.
Sisi sasa tuangalie juu ametusaidia sasa nini tu.
Kai, unajua hadi huyo mama mchawi alitusaidia alafu na tena akatugeuka.
Find the mighty name of
Sasa mimi haki mimi siamini watu.
Lakini tunaona hataki huyu nani, hawaelewani. Sasa tuingie na ile side ya huko, si ndio?
Huku haki mimi naogopa.
Hmm?
Unajua Ama kwanza tu confirm kama anaweza kuwa pale kwa hiyo maskani yake.
Lakini hapana, kama ametokelezea hapa kuna kitu iko hapa around.
Lazima
Kuna kitu iko hapa around.
kama nini hivi? Ama anaweza kuwa ameficha Malika hapa. Ama ndio mama last time alikuwa anajifanya invisible, hakuwa anaonekana. Kama si mtume wa kutoto alituambia alikuwa invisible, haonekani kabisa.
Ama ameficha hapa Malika.
Akaambiwa tokelezea, ama bado ako hapa.
Maybe ako hapa.
Utashindwa. Holy Ghost fire.
We mama, mahali uko tokelezea katika jina la Yesu Kristo.
Kama uko hapa hivi, tokelezea tumalizane once and for all. Tumechoka na hii mambo zenu.
Tokelezea we mama, uko wapi?
Uko?
Uko wapi eh?
Anaweza kuwa huku kweli. Ama ametoroka.
Wewe uko wapi? We mama uko wapi?
Anaweza kuwa huku kweli.
Eh?
Shindwe. Sijui hata pastor alisahau akaenda na Bible yake, lakini Mungu atatusaidia.
Ameenda wapi ama tuende huko mbele? Sasa tuende aje sasa?
Twende tu hivi afadhali.
Mimi na feel tu mama ako hapa hajaenda.
Unajua huyu mama, unajua huyu mama wenye ni mjanja. Ni mjanja sana. Hata amejifanya invisible. We mama, tokea.
Hapa. Tokea mahali huko wewe.
Kama uko hapa tokea.
Ai, awa.
Kai.
Bado mnarudia.
Huyu mama kwani asikii?
Acha niwakute.
Huyu mama asikii. Hebu tutoke tu na huku.
Hamniwezi.
Afadhali tu deal na yeye hapo mbele nini?
Kwanza
Katika jina la Yesu. Fire in the mighty name of Jesus.
nishawaweka miguu zenu zote ziko hapa.
Fire!
Fire in the mighty name of Jesus.
Fire!
Nishachukua miguu zenu zote nimeweka
Fire in the mighty name of Jesus.
Fire!
hapa.
Fire in the mighty name of Jesus.
Fire! Fire! Wewe unataka nini we mama?
We rebuke you by Kai.
Tupatie. Shindwe.
Hawachunga. Fire in the mighty name of Jesus.
Shindwe.
Fire katika jina la Yesu Kristo.
Shindwe. Shindwe.
Shindwa katika jina la Yesu Kristo.
Shindwe. Holy Ghost fire. Shindwe.
Hamniwezi.
Holy Ghost fire.
Shindwa katika jina la Yesu Kristo.
Holy Ghost fire.
Fire in the mighty name of Jesus.
Holy Ghost fire.
Fire in the mighty name of
Holy Ghost fire.
Miguu zenu zote nimeweka
Jesus.
Ushindwe.
hapa.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amufaulu, amufaulu, amufaulu,
Ushindwe.
Katika jina la Yesu Kristo.
Tutafaulu.
amufaulu,
Tutafaulu. Ushindwe katika jina.
Fire in the mighty name of Jesus.
Ushindwe.
amufaulu.
Fire in the mighty
Holy Ghost fire.
Nishawachukua, nishawachukua.
name of Jesus.
Holy Ghost
Na
Holy Ghost fire.
fire.
nimewaambia
Holy Ghost fire.
Holy Ghost fire.
mniwezi.
Holy
Holy Ghost
Mimi ndio mchawi
Ghost fire.
fire. We rebuke you by the name of Jesus.
number 1.
We rebuke you by the name of Jesus.
Huyu mama kwani achoki?
Every kind of power, uchawi wote ambao unatumia katika jina la
Shindwe.
Nawaambia
Yesu Kristo,
Shindwe.
mniwezi. Nimesema
tunakukemea
Holy Ghost fire.
nawatoa kafara, na unajua ile hoteli yangu
katika jina la Yesu. Tunakukemea
Holy Ghost fire.
bado haina nyama.
katika jina la Yesu.
Holy Ghost fire.
Ile hoteli yangu haina nyama bado.
Holy Ghost fire.
Lazima niwatoe sacrifice ndio nipate nyama ya kuuzia watu kwa hoteli yangu.
Katika jina la Yesu Kristo.
Ndio maana niko tajiri
Ushindwe.
Katika jina la Yesu
kabisa.
Hautapata sacrifice.
Kristo. Katika jina la Yesu Kristo.
Ushindwe.
Katika jina la Yesu Kristo.
Ushindwe.
Katika jina la Yesu Kristo.
Ushindwe. Holy Ghost fire.
Katika jina la Yesu Kristo. Kai hawa.
Nawaambie
Kai. Kai.
Kai.
tena.
Fire in the mighty name of Jesus.
Yes, fire. Fire.
Nimekwambia uniwezi.
Fire. Sinikaribie.
Na hutaki kunisikia.
Shindwe. Shindwe. Unatoroka wapi?
Ukiendelea kufuatafuata
Malize.
Shindwe.
marafiki zangu
Shindwe.
Malize.
nitakuua.
Mtu wa white tena.
Shindwe.
Huyu mtu wa white ananisumbulia kazi
Shindwe. Shindwe.
Chomeka katika
yangu.
Chomeka.
jina la Yesu Kristo.
Mtu wa white ananisumbulia
Chomeka.
Chomeka katika
kazi
Chomeka.
jina la Yesu Kristo.
Chomeka.
Chomeka katika jina la Yesu Kristo.
Shindwe.
Hakuna kazi yako.
Shindwe.
Yes.
Shindwe.
Wai, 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 wai.
Shindwe. Shindwe.
Yes.
Shindwe.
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 Shindwe. Holy Ghost fire.
Shindwe katika jina la Yesu Kristo.
Holy Ghost fire.
Shindwe katika jina la Yesu Kristo.
Holy Ghost fire. Holy Ghost fire.
Fire the mighty
Uchawi wangu
Holy Ghost
name of Jesus.
hauwezi isha, hauwezi isha, uchawi wangu
fire. Fire.
Fire the mighty name of Jesus.
hauwezi isha.
Chomeka sasa. Chomeka sasa.
Katika jina la Yesu Kristo.
Chomeka sasa.
Chomeka katika jina la Yesu.
Ukifata rafiki yangu tena utanijua mimi ni nani.
Shindwe katika jina la Yesu Kristo.
Shindwe.
Niliwaambia hamwezi kufanyikiwa kitu chochote na huyo mchawi.
Yes.
Hawezi kuwafanyikia kitu chochote wala hatawafanyia kitu chochote kama mimi niko hapa.
Asante. Asante.
Asanti. Haki asanti.
Na hawezi muulize kama anaweza jua penye Malika hapo.
Asanti. Unaweza jua mali huo kijana, kuna kijana mwingine ambaye tunatafuta na huyo mama ndo amemchukua huyo mama mchawi. Utaweza kutusaidia? Na
Mimi sijui, lakini nitawatafutia, mtampata.
Asante we.
asante haki, utakuwa umetusaidia sana.
Mtampata.
Utatuongoza? Utatuongoza? Utuongoze basi, juu sasa haki ni ngumu sana huko, hata tujui watu. Unajua tumejua tu ni wewe na umeweza kutusaidia sana, tunashukuru. Sasa tungependa, unajua wewe umesema unakaa kila mahali. Hiyo inamaanisha ako na nguvu, si ndio? So unaweza kuwa na hiyo nguvu ya kutusaidia, afadhali tuweze kumpata. We?
Itabidi muongoje kama dakika 20 hivi. Akirudi tena tutamuuliza penye yuko. Maanake sasa ashajisapia.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Hatuwezi jua penye yuko.
Sawa sawa, asante.
Sawa sawa, asante.
Kai tena ameenda wapi?
Unajua mtoto anapotea potea na anatokeleza tu. Ameenda wapi?
Haki mimi huku sikae waladi, mgongo imeniumia.
Mimi nimechoka.
Lakini huyu mama kuna kitu amesema. Lazima tu nini? Tuangalie Malika hapa, labda Malika kwa mahali karibu hapa. Sioni kama ako mbali.
Lakini anasema anataka kutufanya nyama.
Sisi sasa unaogopa kufanywa nyama? Hawezi hata tuguza, atashindwa.
Mimi nitoke Kenya kuote nikuje nifanywe nyama. Hey.
Huwezi fanywa nyama, usiamini. Usiamini kama unaweza fanywa nyama. Mama, nilikwambia hoteli yake anapika watu. Ulikataa kusikia? Mimi kwa sababu mimi najua nyama ya binadamu na nyama ya mbuzi. Sasa yeye huku kwa hoteli yake anapika watu. Ama tuende hivi. Tutembee tembee hebu kidogo. Unajua tunaweza patana.
Naogopa kuingia huku ndani. Naweza pata huku sasa ndo buchari yake.
Hapana, leo tutakemea vibaya sana. Huku mapepo ziwezi shinda Mwenyezi Mungu. Tutakemea. Tutembee kidogo ama tuangalie hivi side ama hivi. Tutapata clue. Twende. Yote alimaliza yote msalabani, yote alimaliza yote msalaba, yote alimaliza yote msalabani,
Yote
alimaliza yote,
msalabani,
yote alimaliza yote msalabani, yote. Kuja uone shimo. Yote msalabani,
yote
alimaliza yote msalabani. Kuja uone shimo. Kuja cameraman uone shimo. Na ni kugiza. Hakuna hadi light. Ndio hii hapa, kuja uone.